Ya faragha. Kwa hiyo unapokuja bila taarifa unaharibu faragha ya mpangaji wako. Kwa hiyo hiyo ni moja pia ya haki ya msingi ya mpangaji. Lakini pia tuna mpangaji ana haki ya kupewa fidia endapo mwenye nyumba atavunja mkataba wa pango au atakuwa ameshindwa kutekeleza matakwa yaliyowekwa, masharti yaliyowekwa kwa mujibu wa mkataba wao. Hapo mwenye nyumba, mpangaji atakuwa na hiyo haki na kwa minajili hiyo mwenye nyumba naye atakuwa na wajibu wa kulipa hiyo fidia. Tuangalie upande wa pili wa shilingi, tuangalie upande wa mwenye nyumba naye ana haki gani? Mwenye nyumba ana haki zake naye kwa mujibu wa hii sheria ya ardhi. Hizi haki zake ni zipi? Ana haki ya kulipwa kodi ya pango kwa muda uliowekwa kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Sio wewe mpangaji unakaa mmeshakubaliana unachelewesha kodi ya mwenye nyumba. Hapo sio uungwana na sio haki, utakuwa umevunja haki ya mpangaji. Nilikuwa naangalia kipindi hiki cha Januari, kwa kweli kulikuwa na changamoto kidogo.
Mm.
Migogoro ya aina hii kimsingi tulikuwa tunaisikia sana kwa sababu watu sijui ni kwa sababu idha ya ile hali ya Desemba na nini, matumizi labda alikuwa makubwa sana, kashindwa kufikiria kwa ajili ya Januari. Kwa hiyo hapa ukaona kipindi hiki migogoro hii ilikuwa kidogo, ilikuwa mingi kidogo. Kwa hiyo niseme kwamba wapangaji mhakikishe kwamba mnalipa kodi ya pango kwa mwenye nyumba kwa muda uliowekwa kutokana na mkataba wenu. Lakini pia mwenye nyumba ana haki ya kukabidhiwa nyumba yake au ardhi yake aliyoipangisha katika hali ile ile kama wakati mpangaji alivyoingia. Kwa hiyo sio unapangishwa nyumba ina rangi nzuri, wewe unakuja unakabidhi nyumba ya watu, baada ya muda wako kuisha rangi imevunjika vunjika, nyumba haina hata thamani kabisa. Kwa hiyo mpangaji ana jukumu ambalo hili jukumu lake ni haki ya mwenye nyumba, ana jukumu la kutunza nyumba au mali aliyoipangisha katika kipindi chote cha ukazi wake kwenye eneo hilo.
Okay.
Yes, kwa hiyo upaswi umepangishwa unavunja vunja mageti ya watu, unabomoa bomoa, yani unatakiwa uhakikishe unaitunza ile mali.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa. Tuzungumzie katika makubaliano hayo ya mwenye nyumba pamoja na sheria jinsi ambavyo inaelekeza, lakini kuna mkataba pale ambao unabidi aingie kati ya mpangaji na mwenye nyumba. Mkataba ambao ulizungumza labda kwamba wanatakiwa walipiane kodi labda ni ya miezi 6 au ya mwaka, au hata pia labda kama umekubaliana walipe kodi labda ya mwezi mmoja mmoja. Unajua ipo hivyo kwa watu wengine wengi tu ambao wanafanya. Hii ikoje? Mkataba unaelezwa unabidi uwaje katika mazingira ya ile sheria ambavyo imeelekeza haki na wajibu wa mwenye nyumba au na mpangaji?
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Sheria inayoratibu mikataba ya pango ndo hii hii sheria ambayo tunaitumia kwenye mikataba yote ambayo ni sheria yetu sura namba 345.
Ndio.
Hii ni sheria ya mikataba. Kwanza labda tuanze na kuangalia kwenye mkataba unakuwaje. Kwanza mkataba ni nini? Sheria inasemaje? Kwa sababu tutakapojiridhisha kwamba mkataba ni nini, sheria inasemaje, moja kwa moja sheria hii ndio inaratibu masuala yote ikiwemo mkataba wa pango. Mkataba ni makubaliano baina ya pande mbili ambao unakubalika, makubaliano hayo yawe yanakubalika kwa mujibu wa sheria. Sio mnakubaliana kitu ambacho hakikubaliki katika macho ya sheria. Kwa minajili hiyo mikataba inatakiwa ifanywe juu ya kitu ambacho ni halali kabisa. Kwa hiyo mkataba ni makubaliano baina ya pande mbili na makubaliano hayo lazima yawe yanakubalika kwa mujibu wa sheria. Sasa ni mambo gani yanaufanya mkataba kuwa halali? Na ni mambo gani ambayo yanaufanya mkataba kuvunjika? Mikataba imekuwa ikivunjika mara kwa mara. Kwa hiyo swala la kwanza kabisa, kabla hamjaingia kwenye mkataba lazima ujiridhishe. Je, huyu unayeingia naye mkataba ana uwezo?
Anaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kuingia kwenye mkataba? Kwa sababu utakaposhindwa kulitambua hilo, utajikuta unaingia kwenye mikataba ambayo sio halali. Hii ni vipi? Nikisema uwezo namaanisha kuna uwezo wa aina mbalimbali. Cha kwanza kabisa ni uwezo wa kiumri. Sheria inakutaka kabisa kwamba watu wanaoruhusiwa kufanya mkataba, kuingia kwenye makubaliano ambayo tunasema ni mkataba, ni watu wenye umri wa miaka isiyopungua 18, watu wazima hao. Kwa minajili hiyo, hata kwenye mikataba hii ya pango, hata kwenye mikataba hii ya aina nyingine, utakapoingia kwenye makubaliano hayo na mtoto ambaye sio mtu mzima, huo mkataba utakuwa sio halali kwa mujibu wa sheria. Lakini pia lazima uwezo mwingine ni wa kifikra, uwezo wa kiakili. Je, unayeingia naye kwenye makubaliano, wakati mnaingia kwenye yale makubaliano, alikuwa ana akili timamu? Alikuwa katika utimamu ambao utamfanya aelewe na kutambua masharti ya mkataba ule? Kwa minajili hiyo, kama umeingia mkataba na mtu ambaye hayuko sawa kiakili, wazungu wanamuita lunatics, hawa utakuwa umeingia kwenye makubaliano ambayo hayako sawa kisheria, mkataba huo hautakuwa halali. Lakini pia je, unayeingia naye kwenye mkataba, hakuna sheria yoyote inayomzuia kuingia kwenye mkataba au makubaliano yoyote yale ambayo yanakubalika kwa mujibu wa sheria?
Ndio.
Ni mambo hayo ya kuyazingatia. Kuna watu ambao wamepatikana na hatia, kwa hiyo kwa makosa ya udanganyifu, watu hawa ukiangalia vizuri kwa mujibu wa sheria pia hawana sifa hizo za kuingia kwenye makubaliano halali, kwa sababu tayari tu aidha mtu huyu haaminiki. Kwa maana unakuta mtu mwingine akishapatikana kwa makosa fulani, hata unaona mpaka kuna wengine ambao hata notes au taarifa zinatolewa kwamba hawa hawastahili kuajiriwa popote pale. Yes.
Sawa sawa. Nataka tuzungumzie katika kipengele mojawapo ambacho labda pia huwa kinawasumbua watu wengi sana, mpangaji na mwenye nyumba, huwa pia kinaleta mgogoro hapo pale ambapo labda mkataba mtu amebakisha miezi 3, miezi 4, lakini anataka kuondoka katika ile nyumba, manake anataka kuvunja mkataba, au labda hata mwenye nyumba ameona kwamba na kwenye ile nyumba pale ama kwenye kile chumba ama kwenye ile frame pale inabidi nifanyie biashara yangu mimi mwenyewe, lakini bado ule mpangaji pale mkataba wake bado unasoma, yani kwamba bado miezi 3 ama bado miezi 4. Ni vitu gani vya kuzingatia hapo kabla ule mkataba haujavunjwa katika pande zote mbili, aidha ni mwenye nyumba anataka kuvunja au mpangaji anataka kuvunja?
Kwanza kabisa ifahamike tu kwamba sio vizuri kwa mujibu wa sheria kuvunja mkataba ambao bado haujaisha.
Sawa sawa.
Na wewe unayetaka kuvunja huo mkataba, lazima ukiuvunja uhakikishe kwamba kutakuwa na fidia hapo, kwa sababu unamkatisha mwenzako, unashindwa kutekeleza yale mliokubaliana. Kwa hiyo yes, kwa hiyo cha kwanza kabisa kinachotakiwa ni kumtaarifu mwenzako, lakini pia mnaweza mkakaa chini mkaona namna gani mnaweza kusitisha huo mkataba pasipo kuathiri maslahi ya pande zote mbili, kwa sababu wewe unayetaka kuvunja mkataba ina maana unaenda kuathiri upande mwingine ambao tayari una dhamira ya kuendelea na huo mkataba.
Kwa ambayo ni kwa mujibu wa mkataba. Sawa sawa. Kwa upande wa mwenye nyumba, kuna ile inaitwaje bwana ile Othman, ile kwamba mtu note, si ndivyo?
Notes, yeah.
Note si inabidi mtu apewe taarifa miezi 3 kabla
No, hayo ni mazoea ya watu tu, lakini sio kisheria.
kisheria.
Kisheria tumesema kwamba mikataba inaweza ikawa ya muda mfupi, mwezi, na ukiangalia kwenye hii sheria 78 kifungu cha 78 na 79 inasema inaweza ikawa ya wiki, mwezi, miezi, mwaka na miaka.
Ndio.
Sasa kama mkataba ni wa mwezi, unapompa mtu notes ya miezi mitatu unakuwa haina, lakini sheria inasema notes inatakiwa iwe reasonable. Kwa lugha ya Kiswahili naweza nikasema jambo ambalo linaingia akilini kwa macho, kwa akili za watu wa kawaida, reasonability, kwamba haijasema muda mwafaka, sema tu watu wanasema miezi mitatu, miezi mitatu, ila ukiangalia kwenye ile hiyo sheria ya ardhi inasema angalau mwezi mmoja kama notes haijaelezewa kwenye mkataba.
Ndio.
Najua kisheria inapaswa notes muieleze kabisa kwenye mkataba wenu kwamba tumeingia kwenye mkataba huu, lakini ikitokea mmoja atataka kuvunja mkataba au atataka kufanya Jambo lolote, notice inatakiwa iwe ya muda fulani. Kwa hiyo notice ni makubaliano baina ya pande zote mbili.
Lakini sasa kwa mujibu wa sheria mathalan, mkataba au unaisha tarehe 28 mwezi wa pili, huo mwezi mmoja wa notice au hiyo miezi mitatu ambayo imezoeleka inaanzia kuanzia ule mwezi wa tatu, miezi mitatu mbele au mwezi mmoja mbele au miezi mitatu kabla huu mwezi wa pili kuisha ule mkataba kabla.
Kabla
Kwa hiyo ina maana kama mwenye nyumba anataka kuniondoa kwenye nyumba yake, anatakiwa mkataba wangu unaisha mwezi wa pili. Kwa hiyo anatakiwa pengine mwezi wa 11 hivi aniambie, yani miezi mitatu kabla.
ya unampa taarifa kwamba ndugu yangu, itakapofika mwisho wa mkataba huu sitakuwa na dhumuni la kuendelea na mkataba mwingine, ili na yeye apate muda wa kujiandaa kutafuta mpangaji mwingine.
Sasa mimi ambaye ninaishi kwamba sasa mkataba wangu unaisha mwezi wa pili, na haja vivyo kumwambia mwenye nyumba yangu bwana, mimi mwezi ujao mkataba wangu unavyoisha siendelei tena, na haja kumwambia au tu mkataba wangu kisha mimi naondoka zangu, sina haja kumwambia chochote.
Ya, una haja ya kumwambia, lakini pia kama ukinyamaza, ina maana baada ya muda wako wa kodi wa mkataba kuisha, una jukumu, una wajibu wa wewe kuondoka pale. Na wengi niseme tu kwamba kuna mazoea yaliyopo mtaani kwamba mwenye nyumba hajanipa notice. Unakuta mtu mkataba umeisha na anasubiria notice ya mwenye nyumba na anamwambia mwenye nyumba, katika kipindi hiki cha notice sitakiwi nilipe.
Yeah.
Hayo ni mazoea ambayo yapo ambayo sio haki kisheria. Unatakiwa hata kama umepewa notice ulipe kodi.
Yeah. Hivi kuna watu wanapelekana kabisa mahakamani kwenye mashauri haya haya changamoto za wenye nyumba na wapangaji?
Wapo wengi sana, na nadhani ni moja ya migogoro ambayo kimsingi tunaipokea pia.
Okay.
Ipo, na niseme tu kwamba ipo sana hii migogoro
Ile sehemu kubwa ya watu huwa hawana ile mikataba. Yaani hata kama mkataba upo watu wanakuwa si nadra sana tukusaini. Yaani ushakubaliana, ushalipana hela, basi ingia na hamia, maisha mengine yanaendelea.
ya, na hiyo ni kweli, watu wengi hawana mikataba, na nitumie labda fursa hii kuwaambia ndugu zangu wa Tanzania wenzangu kwamba tusifanye mazoea, tuhakikishe kwamba tunapoingia kwenye kupangisha nyumba tuhakikishe tunapewa mikataba, kwa sababu hii mikataba ya maandishi ndio itakusaidia endapo mwenzako atakugeuka au endapo mwenzako ataenda kinyume na yale mliokubaliana. Na hii inatokea sana kwa watu ambao wameishi wakazoeana na mwenye nyumba, wanachukuliana ule urafiki, ushikaji, ukaribu uliopitiliza.
Ukaribu ule ulipitiliza ule. Yeah.
Unakuta mtu halipi, haandikishani tena, anajifanya ni mwanafamilia
Mkataba. Na unajua ukishazungumzia swala la mkataba maana yake unazungumzia nyaraka ya kisheria. Kwa pia ina vigezo vyake, mkataba uweje, una vitu gani ndani yake.
kabisa.
Sidhani kama wenye nyumba wote hata hawa ambao wanatoa mikataba kama imekidhi matakwa yale ya kisheria. Hiyo nayo ni changamoto nyingine hiyo.
Yani changamoto kubwa, na mwaka juzi tulikuwa tukitekeleza mradi unaoitwa Makazi Salama chini ya ufadhili wa LSF. Tulijaribu kuelimisha, tulifanya sana hapa Dar es Salaam, nadhani ilisaidia kidogo.
Aha.
Yeah.
Yosia, tunakushukuru sana kwa uwepo wako hapa Radio One kila Jumanne kuanzia saa 3:30 mpaka saa 4 kamili. Tunajadili na kuwakumbusha Watanzania kuhusiana na mambo haya ya sheria, kama ambavyo leo tumezungumzia sheria hii ya wajibu wa wenye nyumba na wapangaji. Somo kubwa ambalo leo tunaondoka nalo hapa, Abdalla Kurwa, tusipangishane nyumba au tusipange nyumba kwa mazoea.
Ndio. Kishikaji.
Ile kiushikaji. Kuna leo na kesho, lolote linaweza likatokea. Mkataba ambao umesainishana na mwenye nyumba wako ndio ambao utakuwa msaidizi na kukusaidia pale ambapo changamoto itatokea. Kwa hiyo kama unahitaji kupangisha nyumba au kupanga nyumba, basi hakikisha unasaini mkataba kabla hujahamia, na ni mkataba ambao umekidhi vile viwango vya kisheria. Asante sana Yosia, tunakushukuru bwana.
Asante sana.